Kushukuru ni kitendo cha kuonyeshana shukurani. Amen. Thanksgiving is an act of expressing gratitude to God. Ama ni kitendo cha kuonyesha kushukuru ama kupeana kile kilicho ndani yako ama kuonyesha ile furaha iliyo ndani yako kwa Mungu, kwa maana amejibu maombi, kwa maana amekubariki. Anaweza kuwa amekubariki spiritual ama physical, kwa maana amekutendea mambo makubwa, na kwa maana he is the father of everything. Praise the living God. So thanksgiving is an act of expressing gratitude to God for answered prayers, blessings, both spiritual and material, and also for his nature, for he is father of everything. Praise the living God. Kwa hivyo tunapoongea kushukuru, tunasema kushukuru ni kitu ambacho kinatoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha ambayo iko ndani yako, ambayo unaiexpress, yaani unaionyeshana kwa uwazi. Ndio hapo ndani panakuwa na furaha, alafu unarudi unaionyeshana kwa uwazi. Kwa maybe kuna maombi ulijibiwa, ama kuna baraka ulipata za kiroho ama za kiasili, ama kwa sababu Mungu ni Mungu na ni Baba wa vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha hakuna yeyote ana sababu ya kushukuru Mungu. Why? Because he is the father of everything. Akiwa ndio baba yako, lazima mshukuru. Kama vile watoto wakifanyiwa jambo na mzazi wanamwambianga baba asante, mama asante. Bwana Yesu asifiwe. Wakifanyiwa jambo fulani wanapata sababu ya kuonyeshana their gratitude to their parents by saying thank you. Basi kama sisi wale ambao ni wanadamu tunafanyia watoto wetu mambo mazuri na wanasema ni asante, basi itakuwa aje kwa Baba wetu wa mbinguni ambaye ndiyo mwenye uhai, ndiyo mwenye kila kitu yote, ndiyo mwenye kukubeba, ndiyo mwenye hiyo nyumba yako, ndiyo mwenye watoto wako, ndiyo mwenye pesa zako, ndiyo mwenye shamba zako, ndiyo mwenye biashara zako, ndiyo mwenye masomo yako, na ndiyo mwenye uhai wako na Baba wa kila kitu. Basi kama ako hivyo, tuko na sababu za kumshukuru kama wana. Bwana Yesu asifiwe. Ukipea mtoto kitu utapata amekuambia thank you. Ukifanyia mtu yeyote jambo utapata anakushukuru, anakuambia na pastor ni asante kwa ile jambo ulinifanyia, na Faith ni asante kwa sababu ulinifanyia 1 2 3. By the way Mary, nasema ni asante, si unakumbuka ulikuja ukanisaidia? Hivyo ndivyo ilivyo nature ya mwanadamu kufanyia mwingine jambo na kushukuru kwa kusema ni asante. Basi kama ilivyo iko hivyo, basi na sisi kwa Mungu wetu tunapaswa kusema ni asante kwa mara mingi. Tunapaswa kumshukuru kwa wakati wote.
Amen.
Tunapaswa kumpea sifa kwa kuwa yeye ni Mungu.
Amen.
Tunapaswa kumwabudu kila wakati kwa kumpea shukurani za mioyo yetu kwa yale ametenda.
Amen.
Na ikiwa leo ametubeba kwa Sundays 52, kila Sunday ukiamka unakuja kanisani ama unakuwa katika shughuli zingine, na amekubeba kwa hizo Sundays zote 1 2 mpaka 50 mpaka 52, basi uko na sababu ya kwenda mbele zake na kumwambia ni asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wetu tulianza Sunday ya kwanza tukiwa katika dhambi na Mungu akaonekana, tuko na ushuhuda. Katika Sunday ya mwisho tuko na sababu ya kumwambia ni asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Mungu wetu ndiye mwenye kututendea, na kama yeye ndiyo mwenye kututendea, basi kama mazoea ya mwanadamu, wakati mtu anakuja anakushukuru, unasikianga roho yako imesikia vizuri, sivyo? Unasikia roho yako imesikia vizuri. Wakati vile unakuja unaniambia, "Pastor, ni asante kwa vile ulinitendea jambo fulani," na mimi pia ninasikia vizuri kwa sababu nimeona you Asante. Mwanadamu ana chochote, maandiko hutuambia hivyo. Mwanadamu ana chochote isipokuwa kile amepewa na Mungu. Wewe unasemanga hiyo nguo ni yako, unasemanga hiyo mtoto wako, unasemanga hiyo simu yako, hiyo shamba yako, unasemanga hicho kitu ni chako. Wajidanganya. Mungu ndiye amekupea, na utajua ni kweli, akitaka kuichukua atachukua. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi walianza wakiwa na mashamba na saa hii hawana? Kwa sababu hiyo shamba ikuwa yao ni ya Mungu, na anapeanga yule anataka. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ulio nayo sio yako, ni ya Mungu. Hakuna uwezo wa kuifanya nao vile anataka. Mali ulio nayo sio yako, ni ya Mungu. Hakuna uwezo ya kuifanyisha kazi vile anataka. Uhai ulio nao sio wako, ni wa Mungu. Akitaka kuifanyisha kazi nao vile anataka, anaifanyisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akiwa ndio baba yetu, basi nasi kama Wakristo tunafaa kumshukuru tunapoangalia matendo yake. Kwenda mwaka mzima, Sunday zote ukiwa unaabudu Bwana sio jambo la kawaida. Ni wengi walianza Januari wakisema Bwana asifiwe, lakini siku ya leo katika mitaro wakiwa kwa ulevi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe si Mungu amekubeba. Wewe si Mungu amekuwezesha. Wewe si Mungu amebeba hiyo familia yako. Wakati ulisikia umebeba sana, ukaanza kusema na thina wakwa, Mungu alikuambia utajua sio hiyo shida sio yako, nitakuondolea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utajua hiyo hali sio yako, hiyo unasemanga hiyo kwa ugonjwa yako, kwa sababu mimi nitakuondolea. Utajua hiyo sio jina yako, hiyo ambayo umebandikwa, kwa sababu mimi nitakuondolea. Utajua mimi ndio yote katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukijua hivyo, tunamshukuru kwa sababu yeye ndio anajua kuamka kwako, yeye ndio anajua kulala kwako, yeye ndio anajua kwenda kwako na hata kurudi kwako. Na kama anajua hivyo, basi ni nini hicho unaweza jishikia kitu yangu? Bwana Yesu asifiwe. Sio chako kutoka siku ya leo, ujue hivyo. Masomo ulio nayo sio yako, na utajua ni kweli daktari akose mtu wa kutibu, sio daktari tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utajua ni kweli mhubiri akose mtu wa kuhubiria, utajua sio mhubiri. Utajua mwalimu sio mwalimu, akose mtu darasani wa kufunza, hatakuwa mwalimu tena. Ni kwa nini? Kwa sababu alicho nacho sio chake, ni cha Mungu na kinafanya ile kazi anataka.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Mungu na atusaidie. Nataka tusome Deuteronomy 8:10. Hizo zingine utaandika ni mingi, nitakuelekeza tu uziandike kwa kitabu chako, utasoma kwa wakati wako. Kinataka pastor unisomee Deuteronomy ni kumbukumbu, Deuteronomy 8:10. Kevin ufungue Philippians 4:19. Pastor ufungue Deuteronomy 8:10. Kevin ufungue Philippians 4:19. Tukaweze kunakili neno la Bwana pale. Deuteronomy 8:10. Gideon, weka sauti. Uko.
Haleluya. Hapo. Tutasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, mlango ni wa 8, mstari ni wa 10. Maandiko inasema, nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
Amen. Philippians 4:19.
Philippians 4:19 inasema hivi: And my God meet all your needs according to the riches of his glory in Christ Jesus.
In Christ Jesus.
Amen.
Na Mungu atatimiza mahitaji yako yote kulingana na utajiri wake kwa utukufu wa Yesu Kristo. Hivyo ndivyo Philippians inasema 4:19. Bwana Yesu asifiwe. Now Deuteronomy imetuambia ya kwamba when you have eaten and you are satisfied, praise the Lord.
Yeah.
Amen.
Hallelujah.
Wewe ushaikula ukashiba, wakati unasikia kitumbo kimeshiba, unashukuru Mungu.
Amen.
Ushaifikia hicho kiwango? Ama unapanganga kupata chakula ni kawaida na kukula ni kawaida? Praise the Lord.
Amen.
Andiko linatuambia wana wa Israeli wakaambiwa, mtakapoingia ile nchi mkule na mshibe, basi mnishukuru, basi mnishukuru.
Amen.
Praise the living God. Basi mnishukuru mtakapoingia katika hiyo nchi ya ahadi, mkule na mshibe, basi nishukuruni.
Hallelujah. Yes. Amen. Asante.
Amen. Na Wafilipi anatuambia ya kwamba, Paulo anaongea na Wafilipi anawaambia ya kwamba basi kunaye Mungu ambaye hutimiza mahitaji yenu yote kulingana na utajiri wa mbingu.
Hallelujah. Mm.
Kunao utajiri wa mbingu ambao Mungu anatimiza kulingana na huo utajiri kwa utukufu wa jina lake kupitia kwa Kristo Yesu.
Amen. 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 Amen.
Praise the living God.
Hallelujah.
Na kama huyo Mungu wetu ako hivyo, anatuambia basi utakaposikia umekula ushibe, basi shukuru huyo Mungu.
Hey. Amen. Amen.
Kuna mtu ako hospitalini amejaziwa machakula kwa meza na hawezi akakula.
Mm. Hey.
Kuna mwingine ako nyumbani anauliza nitapata wapi chakula nikule.
Amen.
Kuna mwingine hakika hayo mambo yote ako nayo na hata appetite hana. Praise the living God.
Hallelujah. Amen.
Basi utakapofanyiwa haya yote, kumbuka kumshukuru.
Yes. Sante Yesu.
Kumbuka kumshukuru.
Sante Yesu.
Utakapokuja kanisani ulishwe neno la Bwana, kumbuka kumshukuru.
Sante Yesu. Sante Yesu.
Ama unaonanga ni kawaida kuja kanisani unapata mchungaji anakuhubiria? Sio kawaida.
Amen.
Kupata neno lililo na ufunuo ni kwa neema, ni kwa Mungu.
Amen. Amen.
Anasema utakapoingia katika hiyo shamba, utakapoingia mahali pale pako, basi utakapokula ushibe, kumbuka kumshukuru Mungu.
Hallelujah. Sante Yesu. Yes. Thank you, Jesus.
Amen. How many times ushaikaa hivyo na unaambia Mungu, Baba ni asante.
Hallelujah.
Nilienda kanisani nikiwa na mastress. Nilienda kanisani nikiwa sina nguvu.
Mm.
Nilienda kanisani nikiwa mdhaifu. Na sasa nimejazwa.
Mm. Hallelujah.
Ninasikia ninashiba. Baba, ninasema ni asante.
Yes.
Ni wakati gani ushaimshukuru?
Sante Yesu.
Maandiko inatuambia ya kwamba utakapoingia katika hiyo nchi, utakapoingia katika hiyo madhabahu, utakapoingia katika hiyo boma, ukule na ushibe, aidha ya rohoni ama ya mwili, kumbuka kumshukuru Mungu.
Hallelujah. Yes. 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 Hallelujah. Amen. Hey. Thank you, Jesus.
Sio kawaida.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sio kawaida.
Amen.
Mm.
Mungu aliangalia wana wa Israeli na akaona hawa ni vichwa ngumu. Mara ninawapea chakula wanaitisha nyama, mara ninawapea nyama wanaitisha maji, mara ninawapea hii wanaendelea kunung'unika. Ndiyo maana akawaangalia na akasema, kumbukeni kunishukuru hata ninapowafanyia nini, kumbukeni kunishukuru. Na Mungu akawa ananiambia ya kwamba kanisa imefika mahali ya kuchukua mambo yote ni kama kawaida, kuchukua mambo inaonekana kana kwamba ni kawaida.
Asante Yesu. Yes. Yes. Hey. Mm.
Kunao sababu ya kushukuru Mungu, kwa sababu huyo aliyeanza na wewe mwaka ulipokuwa unaanza, amekubeba kwa hiyo siku zote na amekuwezesha kuwa na afya, na hata siku ya leo uko katika nyumba lake ukimwabudu.
Asante Yesu. Yes. Oh yes. Hallelujah. Oh yes. Hallelujah.
Amen.
Uko na sababu na kumshukuru,
Amen.
Amen.
uko na sababu ya kumshukuru.
Amen.
Amen.
Tunapoangalia yale mambo Mungu, ama tunapo reflect, kureflect ni kutazama. Tunapotazama yale mambo Mungu ametutendea kwa huo mwaka wote, hakika tuko na sababu za kumshukuru.
Amen. Mm. Tuko na sababu. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you, Jesus.
Amen.
Tuko na sababu za kumshukuru kwa yale yote ametenda, kwa sababu amekomboa watu wake, ameokoa watu wake.
Ndio. Yes. Amen.
Hiyo ni sababu ya kushukuru.
Amen.
Huyu Mungu ameokoa watu wake, tuko na sababu ya kumshukuru.
Amen. Amen.
Na zaidi ya yote ametupea progress, ama ametupea kuendelea.
Amen. Yes. Ndio.
Kuendelea, wapendwa, sio kawaida, sio kawaida.
Amen. Amen.
Unaweza anza jambo na likose kuendelea.
Eh.
Amen.
Mm-hmm.
Unaweza anzisha jambo lisimame mahali pamoja.
Yes. Hallelujah.
Unaweza anza jambo fulani likose kusonga hatua moja.
Yes.
Kwa hivyo hata kuona tunaendelea from one glory to another, it has taken the hand of God.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Ndio.
It has taken the mighty hand of God.
Hallelujah.
We have all the reason to say thank you.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hey, kuendelea sio kawaida.
Amen.
Ati unaanza mwaka ukiwa hivi na Malizia mwaka unajipata uko hivi, si kawaida.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Kuna wale walianza wakiwa juu sana, na baada ya kuendelea kupanda juu, saa hii wanalia wako chini.
Mm-hmm.
Kuona unaendelea sio jambo la kawaida machoni mwa Mungu.
Amen. Amen.
Praise the living God.
Amen.
Ametutendea zaidi, ametutendea zaidi.
Amen. Amen.
Kuna wale walianza mwaka huu wakiwa hata hawajui kuomba.
Yeah. Mm.
Siku ya leo you can at least pray even if it's 5 minutes.
Yeah.
You have a reason to tell God thank you.
Yeah.
Amen.
Amen. Uko na sababu za kumwambia ni asante.
Amen.
Amen.
Wengine wetu tumepitia vita kali sana, tumelala tukakosa usingizi, tukianza zama zile vita ziko mbele zetu.
Mm. Yes. Yeah.
Vile hizo vita ziliisha, hata wewe mwenyewe you cannot tell it at all.
Yes.
Amen.
Yes.
Amen. Hauwezi ukaelezea.
Hallelujah. Amen.
Ukiulizwa vile hiyo vita ilipiganwa,
Amen.
Mm.
ukiulizwa vile walikaa chini wakasema vile mbingu ilizungumza hiyo vita iishe, you cannot tell at all.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Hauwezi ukaelezea,
Amen.
Amen.
hauwezi ukaelezea.
Amen.
Amen.
Lakini huyo Mungu aliyeanza pamoja nawe
Amen.
Yes.
Yes.
alijua vita zote zile ziko mbele zako, na alijua vile atazipigana, kwa sababu yeye anajuanga mwisho wa jambo hata kabla alijaanza.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Alijua Disemba kabla ya Januari, alijua vile kutakuwa August kabla ya Januari, alijua vita utakazopitia na vile utapata ushindi.
Amen. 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 Hallelujah. Amen.
Huyo Mungu hakika anafaa kusema ni asante.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Asante Yesu.
Glory to God.
Glory.
Glory to God.
Tuko na sababu mingi sana za kumshukuru.
Mm.
Wewe uko na muujiza, uko na sababu za kushukuru.
Mm.
Amen.
Hallelujah.
Mungu anayetenda miujiza, si amekutana na wewe amekutendea?
Mm. Ndio.
Si amekutana na wewe amekutendea?
Amen.
Yes.
Pia mimi amenitendea.
Amen.
Nimeona akitendea watu wake.
Amen.
Amen.
Nimeona nikimulilia kwa ajili ya mpendwa na nikaona muujiza na macho yangu.
Amen.
Pia mimi niko na sababu za kuambia huyu baba ni asante.
Amen. Asante.
Nimeona akikutendea, nimeona akitembelea hali yako, nimeona akitenda miujiza katika maisha yako.
Hallelujah. Amen.
Hata mimi ninamwambia ni asante.
Amen. Asante Yesu.
Mungu wetu hatakangi kitu kubwa.
Mm.
Anasemanga, wewe utanipea ng'ombe, ng'ombe ni za nani? Ni zangu.
Mm.
Praise the Lord.
Amen.
Ni nini hicho unaweza nipea? Kama ni magari ni yangu, kama niyo mapesa ni yangu, utajiri wote ni wangu.
Mm. Mm. Mm.
Basi ni nini unahitaji kwa mwanadamu? Moyo uliobubujika, moyo ulio tayari kushukuru, moyo ulio tayari kunyenyekea kwake,
Mm. Amen.
Amen.
moyo ulio tayari kumtafuta, moyo ulio tayari kuenenda na mapenzi yake.
Amen. Yeah.
Hiyo ndiyo tu baba yetu anatakanga.
Oh.
Hatakangi hizo mavitu zako kubwa, kwa sababu zote ni zake.
Hey. Amen.
Hey.
Amen.
Amen.
Yeye anaitishanga tu kitu kidogo katikati ya zile uko nazo.
Mm. Amen. Mm.
Utawahi sikia akisema, pasa nimekuambia niletee nyumba yako yote, vitu zako zote, watoto wako wote.
Mm.
Hautasikia akisema hivyo kwa sababu zote ni zake.
Amen.
Anaitishanga kidogo kwa zile uko nazo.
Amen.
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 Kwa hivyo kama kanisa tuko na sababu ya kushukuru, na pia wewe uko na sababu ya kushukuru.
Yes.
Amen.
Ninashukuru neno la Bwana kwa sababu ukifuata neno la Bwana utapata katika Agano Jipya na Agano la Kale kuna watu walikuwa wanatendewa na wanakuwa na wimbo.
Mm.
Wewe uko na wimbo?
Hallelujah.
Wanatendewa na wanakuwa na wimbo.
Amen.
Ninakumbuka siku moja nikiwa mlimani nilipewa wimbo na sasa nikaanza kuimba. Kevin na Pasa wakaanza kunicheka sababu niliwatumia. Hata sikumbukangi, nilipewa hiyo wakati na ikapotea hivyo. Wimbo wa matendo ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Yaani unaangalia Mungu amekupitishia katika kiasi kizito, ama amekupitishia hali fulani, unaposhinda unasikia amekupea wimbo.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Unajipata tu unaimba hiyo wimbo ya ushindi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Amen.
Na sio kitu ambacho hakijaonekana kwa watumishi wa Mungu. Tunaona Mary akiwa na wimbo.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Mary anakuwa na wimbo. Mungu anaangalia akiwa mbinguni, anaangalia wasichana wengi, anatazama bikira wale walikuwa kwa wateule wakati ule, ana pinpoint Mary.
Amen.
Yako.
Amen.
Yes.
Wakati Mary anapopata ile mimba na kupata yule mtoto, anapata wimbo, anajiangalia, anauliza na Mungu, uliona nini kwangu? Ni nini hicho uliona niko nacho spesheli ambacho hakina wasichana wale wengine?
Amen.
Anapata wimbo wa kuambia Bwana ni asante kwa sababu uliinua masikini kutoka mavumbini akaweza kuwa mtu wa kujulikana kwa taifa nzima.
Yes. Hey. Hey.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen. Hallelujah.
Mary aliimba wimbo wa kuexalt ama wa kuinua Mungu.
Mm.
Utaandika Luke 1:46 to 56. Hatutasoma, ni story mrefu, but you can write, utajisomea. Luke chapter 1 46 to 56. Utapata pale Mary anaimba wimbo wa kuinua Mungu. Anajaribu kujiangalia, yani we Ngai usise kelitu ka kate kindu kate isito katenekewe wapanga kukokelya kiwango cha kuisania na nene kambiye kwitwa inya wa mkombozi. Praise the living God.
Amen.
Na hapo Mary akapata wimbo, akapata wimbo wa kusifu, akapata wimbo wa kuinua Mungu. Musa hajaachwa nyuma. Katika kitabu cha Exodus ama Kutoka 15 from verse 1 to 19 utaona naye Mungu pale ako Musa pale ako na wimbo wake wa kumuinua Mungu baada ya kuvuka mto katika Red Sea. Walipovuka ng'ambo ile ingine, wakawa na wimbo ya kushukuru, akaita wana wa Israeli, akapata wimbo wa kuambia Jehova ni asante.
Yes. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Musa baada ya kufuatwa na wana wa Israeli na kuona wana wa Israeli wanataka kukwama, naye Mungu kutuma hii jeshi ingine wafuata ambao ni wa Misri, na akasababisha wote waishie kwa maji.
Mm-hmm. Amen. Amen.
Wana wa Israeli walipovuka ng'ambo ile ingine ya Red Sea, hakika walipata wimbo.
Amen. Mm.
Waliangalia mahali wametoka, wakaangalia maadui waliokuwa nyuma yao, wakaangalia vile vita zilikuwa zimechacha na vile Mungu amecheza, wakapata wimbo wa kushukuru, wakasema hakika wewe Mungu tunakuinua kwa kutupea ushindi mkubwa namna hii.
Amen. Oh yes. Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Sijui mpaka hapo kama uko na wimbo unaweza hakika ambia Mungu, mimi ulinipitishia kiwango hiki, hakika ninaweza kuimbia wimbo wa sifa, ninaweza kuimbia wimbo wa kukushukuru kwa matendo yako.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni wa ajabu. Zakaria hajaachwa, anasema pia mimi niko na wimbo wa kushukuru huyu Mungu, ni kwa sababu ya kunipea mtoto katika uzee wangu. Zakaria ni baba wa John the Baptist. Luke 1:67 to 79. Utaandika, utajisomea kwa wakati wako. Luka kifungu cha kwanza mstari wa 67 mpaka 79. Zakaria anaimba wimbo pale, a prophetic song wa kushukuru Mungu kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji, kwa sababu baada ya Yohana Mbatizaji kulikuwa kunakuja Mesaya. Praise the living God.
Amen.
Anajaribu kuangalia prophecy ama kutabiriwa kuliko kuwa kumetabiriwa awali ya kwamba Yesu atazaliwa, na anapoangalia anaambiwa ya kwamba Elizabethi atapata mimba, katika uzee wenu mtapata mtoto na mtamuita Yohana. Anapoangalia, anapoendelea kuelezewa, anaambiwa huyu Yohana ndiye anakuja kukaribisha the Messiah ambaye ataleta ukombozi duniani.
Amen.
Zakaria anaangalia hivi anasema, kumbe Mungu, nimekaa nikiwa ninangojea mtoto katika uzee wangu wote, na hapo nimefika, kumbe ulikuwa unanikumbuka ya kwamba siku moja nitaweza kuwa na kijana ambaye atakuwa ushuhuda kwa wana wa Israeli, anakuja kutengeneza njia ya Mesaya.
Amen. Amen. Amen.
Praise the living God.
Amen.
Anapata wimbo wa kuimba wa kumshukuru Mungu. Praise the living God.
Amen.
Simeoni aache nyuma. Simeoni naye Andika Luka 2:29 to 32. Luka 2:29 to 32. Luka 2:29 to 32 inasema hivi, wimbo wa Simeoni. Simeoni naye pale anaambiwa hatawahi ongea, praise the Lord, until mpaka wakati ataona Mesaya. Na wakati Yesu amezaliwa na ameletwa hekaluni, anapomuona anaongea mpaka anashtuka, anaimba wimbo wa ushindi wa Bwana. Praise the living God.
Amen.
Anaimba wimbo wa ushindi wa Bwana akiwa ako mute for 9 months mpaka Yesu azaliwe.
Amen. Yes.
Anapomuona hivi, hakika anafungua macho, anafungua mdomo na anapata wimbo wa kushukuru Mungu nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu wetu ni wa ajabu na Mungu wetu ni mwaminifu. Katika kitabu cha Psalms kimejaa nyimbo za Daudi. Daudi amejaa pale akiimba wimbo wa ushindi. Lakini katika kitabu cha 2 Samuel, unaweza andika 2 Samuel 22 verse 1 to 51. 2 Samuel, Samueli wa pili 22 verse 1 to 51. Utaona wimbo Daudi aliimba wa kushukuru Mungu. Anaimba wimbo baada ya kukimbizwa na Sauli na baada ya kukimbizwa na maadui wake wengi, anakuja sasa anafanyika kuwa mfalme. Anaona sasa, Mungu, kama umenitendea haya, niko na sababu za kuwa na wimbo wa kukushukuru. Pendwa, uko na wimbo wa kushukuru Mungu.
Amen.
Uko na neno la kushukuru Mungu.
Amen.
Ni vita ngapi amekupigania?
Amen.
Ni mambo mangapi amekupitishia? Ni jangwa ngapi umepitia?
Amen. Amen.
Ni ukosefu mungapi umepitia mwaka huu? Lakini hajaikubali ukaaibike. Walipojaribu kukuinukia, wakitangaza aibu yako, naye Mungu alitangaza ushindi wako.
Yes. Hallelujah. Amen.
Walipotangaza vile utaaibika, naye Mungu alitangaza vile utashinda na vile wataishi wakisema matendo ya Mungu juu yako.
Amen.
Hakika huyu Mungu tunafaa kumshukuru.
Amen.
Mahali popote kuna kushukuru, kama vile tulianza kutanguliza pale, tulisema ya kwamba unashukuru Mungu kwa maombi ashaikujibu. Wewe kuna ombi ulijibiwa na Mungu, unaweza shukuru nayo.
Amen.
Wewe kuna baraka Mungu amekupea mwaka huu, unaweza kumshukuru nayo.
Amen.
Wewe kuna mambo Mungu amekutendea mwaka huu, unaweza kumshukuru. Na hata kama hauna, he is our father, he is the father of all creation. Na kama yeye ni baba wetu na vitu vyote, hata kama ako aje, lazima tukamshukuru kwa sababu nature yake ni Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akaangalia na akaona hapo nimefika, isipokuwa ni mkono wa Bwana. Wakati nilikuwa ninaingia katika makevu, ningeuliwa kule na manyoka na masimba, lakini Baba ulinibeba, haukukubali wakanimalize.
Amen.
Wakati adui alikimbizana pamoja nami, haukukubali akanishike. Wewe ndio ulimshika ukamweka chini na nikaendelea na safari. Wakati nilisikia kabisa sitaendelea na hii safari, nimekuwa ngumu, Baba alikuja akakubeba na akakupea sababu ya kuendelea. Uko na sababu za kumwambia ni asante.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu wote waliimba nyimbo katika Biblia, waliimba kwa ushindi walioona wa Mungu. Waliimba kwa sababu ya matendo ya Mungu yale alikuwa ametenda.
Amen.
Waliimba kwa sababu waliona makuu ya Mungu, wakaona sababu za kumshukuru. Tuko na sababu mingi zaidi za kumshukuru, haziwezi zikaisha.
Amen.
Lakini ninajua wewe uko na lako, pia mimi niko na langu, na ninajua ya kwamba Mungu ni wa ajabu, atazidi kutuinua. Mimi ninapotazama vile tulianza Sunday ya kwanza ya mwaka huu, ninapata kumshukuru kwa sababu wewe haukuwa, na siku ya leo tunamaliza mwaka ukiwa. Pigia Bwana Yesu makofi. Ninapoangalia ninaona wengine wetu hatukuwa tumeokoka, lakini mwaka huo ulipokuwa unaendelea uliweza kukutana na Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Ninapoangalia mwaka huu, kuna vita kali sana Siku ya leo uko na ushuhuda. Pigia Bwana Yesu makofi.
Hallelujah. Hallelujah.
Mwaka huu kuna familia zingeanguka, lakini Mungu alisimama nazo. Usijue vile alifanya, usijue alitumia mikakati gani, lakini jambo moja unajua, unasema ya kwamba hata kama mambo iko aje, wewe Mungu uko katika kiti chako cha enzi, unaendelea kutazama familia yangu.
Yes. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na pia huyu Mungu tuliambiwa ukikula na ushibe shukuru.
Amen.
Umeshiba mara ngapi huu mwaka?
Mingi sana.
Hebu jaribu kuhesabu huu mwaka ni mara ngapi umesikia tumbo yako imejaa chakula?
Mwaka wote.
Mara mingi. Wengine wanakula 4 times a day. Unakaa ukiwa umeshiba. Shukuru Mungu.
Amen.
Hata kukupea mdomo ya kuweka hiyo chakula, shukuru Mungu.
Amen.
Hata kukupea afya njema yenye unaweza simama, shukuru Mungu.
Amen.
Shukuru Mungu kwa kukupea afya.
Amen.
Kuna watu wamelazwa hospitali hii mwaka, uncountable times, amekulinda hujalazwa hospitali. Pigia Bwana Yesu makofi. Na kama sisi zote, ninajua hakuna yule ana jambo anaweza shukuru Mungu nayo.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kuna wengine walikuwa wanalala usingizi, ukienda usingizini ukatala ndata ukacha mwaka hii tu.
Mm. Mm.
Lakini katikati ya huu mwaka anayepeana usingizi kulingana na maandiko ambaye ni Mungu alikuja na akakupea usingizi, ukalala usingizi ulio na amani, ukawa na sababu la kushukuru.
Thank you, Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Sio jambo la kawaida kupata usingizi wenye amani.
Yes. Mm. Amen.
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 Mungu wetu ni mwaminifu na ni mkuu. Hatuwezi tukamaliza kumshukuru.
Mm.
Hatuwezi.
Yes.
Ametutendea sana.
Amen.
Na mwaka huu ambao tunakuja, ambao ni mwaka wa breakthrough in all dimensions, usijaribu kusahau, tutaiongelelea katika mkesha.
Mm. Yes.
Breakthrough in all dimension.
Yes.
Tutajua vile utashika mwaka wetu 31st hapa kanisani.
Amen.
Ninakuhakikishia ya kwamba Sunday ya mwisho ya mwaka wa 2025 utakuwa unanakili matendo ya Mungu.
Mm. Amen.
Badala ya kuomba unamwaga machozi. Badala ya kuomba unamwaga machozi tu. Machozi ya furaha, machozi ya ushindi, machozi ya matendo ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Mwaka huo hautakuwa unamshukuru na mdomo.
Mm.
Utakuwa unamshukuru kwa machozi. Ukipiga magoti mbele zake, unamwambia Bwana, siwezi nikayahesabu, siwezi nikajua vile uliingilia, siwezi nikajua vile ulitenda, lakini ninajua ulitenda makubwa, sikujua vile ulitenda.
Yeah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na hivyo ndivyo anaenda kutenda.
Mm.
Sitaki kuingia zaidi ya vile atatenda next year.
Mm.
Lakini nimesikia tu nikuhimize. The last Sunday of 2025, wakati wa kushukuru kwa majaliwa ya Mungu, hautakuwa unaweza kushukuru na mdomo,
Yes. Mm.
kwa sababu atakuwa amekutendea sana na mambo makubwa sana yenye pia wewe hautaamini vile imetendeka.
Amen. Hallelujah.
Hautakuwa unaweza kuelezea kilitendeka aje.
Yes. Hallelujah.
Utaimba kama mwimbaji useme, I didn't know, but one thing I know, Jesus took it over. He did it for me.
Mm. Amen.
Praise the living God.
Amen.
Utakuwa unasema tu, I didn't know what happened, but one thing I know, Jehovah, you took it over and you did it for me.
Amen.
Gideon amshe huyo mtu, umwambie asimame kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Sasa hatuwezi tukalala Sunday ya mwisho. Najua tulikuwa tunasema hivi, vile umeanza date 1, ati hiyo mwaka itakuwa hivyo, si ndio?
Mm.
Sasa nao vile umemalizia, si unaweza anza hivyo? Tumalize vizuri. Nashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Simama na miguu yako.
Hallelujah.